Halmashauri ya wilaya ya Kati kisiwani Unguja imetolea ufafanuzi malalamiko ya wanajamii wa Mwera Pongwe wilaya ya Kati waliolalamikia serikali kutochukua hatua kwa kile walichokitaja kuwa ni umwagaji wa takataka ovyo wanaohofia kuwa zinaweza kuwasababishia maradhi. Hivi karibuni KTV TZ Online, baada ya kupata taarifa juu ya uwepo wa umwagaji wa takataka hizo katika maeneo mbalimbali ya shehia hiyo, tulifika na kuzungumza na wanajamii hao ambao wengi wao ni wakulima, na hiki ndicho walichokuwa wakilalamikia.
Sisi tunazungumzia kero hili la mataka kuyaleta huku wakati huu wa mvua. Kwa sababu vipi? Kama wenyewe wanasema kwamba wanatengeneza kule mazingira mjini, bora wangeacha kule kule mjini kwenye shimo kuliko kuyaleta, kwa sababu kwamba wanaleta huku kuja kutuua sie. Ilikuwa kwamba leo tunakutana tuambizane, twende kwa mkuu wa mkoa ili aje aione hii hali. Kama vile walifunge hili shimo kwa kuleta taka, walifunge wasilete taka, kwa sababu gari zao hayatupi kule. Madereva wengine wapo, unajua madereva wako tofauti akili zao, wanakuja tu wanamwaga njiani ili wapate tilipu. Si tunaona wanaandikiwa, wanamwaga tu gibi hapo njiani alafu na kurudi. Sasa kweli sisi wenyewe wapate hela, sisi tupate malazi. Unajua raia anasema kama raia, lakini serikali kama serikali yenyewe ndio na mamlaka yake. Wakiona kwamba hivi wananchi tupate malazi, okay. Wakisema kwamba wananchi waokoe, anyway, kwa sababu wenyewe ndio mwenye mamlaka. Sisi ni kusema tu, unaona. Lakini useme nini? Useme yaliyo ya ukweli, usiseme mengine tofauti na haya, wala usiweze kuingiza mengine yasiyohusika. Tunazungumzia uchafu, wanakuja kutuua.
Taka hizi zikasababisha maradhi ambayo yani yanachafua mazingira. Kwa hiyo maeneo ni sawasawa yanaharibu mazingira yaliyopo karibu. Licha ya hivyo, yanaweza karibu hata mazao yaliyopo karibu wanaolima, endapo mvua ikinyesha na kuweza kutiririka ule uchafu na kuweza kufanyeje na kuharibu mazingira yaliyopo.
Kuna watoto wengine wanapita njia hii hawana viatu, na wakati huo wa masika kama mnavyoona na nyie maji. Jana nimepita hapa njia hii jana usiku, ilikuwa usiku, nimevua viatu, yani nikakuta hapa maji yani machafu meusi. Mimi mwenyewe mtu mzima nasema hii hapa sina njia nyingine ya kukwepa, nitakwepa wapi? Huku kuna shimo, huko kumwituni kule. Ikabidi nikanyage hivyo hivyo tu, nitaenda kunawa. Nikumuomba Mungu, Mungu atasaidia.
Ni eneo linalokadiriwa kuwa na ukubwa wa zaidi ya hekari 6 linalomilikiwa na mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar Mohamed Hamza, ambapo kufuatia katazo la serikali la matumizi ya awali ya kuchimba kifusi katika maeneo hayo na mengineyo yaliyovuka mpaka wa uchimbaji wa rasilimali hiyo isiyorejesheka, serikali iliamuru mmiliki huyo kurejesha hadhi ya utumiaji wa eneo hilo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati, katika mazungumzo yake na KTV TZ Online yaliyochukua zaidi ya nusu saa yakilenga kufahamu kwa kina juu ya uharibifu wa mazingira uliosababishwa na uchimbaji huo, ameelezea namna eneo hilo linavyotarajiwa kutumika.
Wanalalamika kwamba eneo lile limekuwa likimwagwa taka na taka zinawaharibia, taka zinawapa maradhi. Kwa nini akaleta muda huu wa mvua? Mimi nadhani ndugu mwandishi, niseme tu hii ni tabia ya kibinadamu ambayo kwa hakika jibu lake kubwa ni mwananchi kumwambia tuangalie nyumba yake ilipo na panapofanyika tukio. Na kama mtakuwa mmekwenda katika lile eneo, unaweza ukajua kwamba kinachofanyika ni ubinadamu, kwamba hakufurahishwa na jitihada anazofanya yule bwana. Baada ya kipindi fulani atapanda migomba pale, baada ya kipindi fulani atalitumia lile eneo kwa kilimo. Kwa hivyo mimi nasema hatuwezi kumlaumu ndugu Mohamed kwa sababu ametimiza taratibu zote za kisheria. Tutakachotaka kukifanya sasa hivi kutoa elimu kwa wale wananchi na kuwapeleka kwa ukaribu sana watu wetu wa afya, mabwana afya na mabibi afya, kuweza kuhakikisha tunamonita. Maana kuna kitu amelaumu sahihi kabisa wananchi kwamba kwa nini asifanye muda wote huo aje afanye kipindi hichi cha mvua. Suala likaja na jawabu lake tukalijua, kwa sababu lile dongo sio kama atakwenda jaani tu akachukua aweke. Lile dongo linapatikana katika maeneo maalum. Kwa hivyo hatuwezi kumlaumu ndugu Mohamed, hatuwezi kuwalaumu wananchi. Tutakachoweza kufanya ni kuhakikisha wananchi wetu wanakaa na amani katika swala la afya, swala la harufu tulisimamie, lakini tusimamie vile vile ukaribu wa afya katika lile eneo husika.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati Mohamed Salum Mohamed ameonya tabia zinazofanywa na baadhi ya wanajamii kutupa takataka ovyo na kuchimba mawe na kifusi bila kibali maalum toka serikalini, akisema hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya atakayekwenda kinyume na agizo la serikali dhidi ya uchafuzi wa mazingira.
Bado tunasema wito haujaitikwa vizuri kwa wananchi katika suala zima la uharibifu wa mazingira ndani ya wilaya ya Kati. Wilaya ya Kati ni eneo ambalo lina eneo kubwa sana lenye rasilimali zisizorejesheka ikiwemo kifusi, mawe, na watu wamekuwa wanafanya kiholela holela tu. Na kwa bahati mbaya sana kwamba hata tukifanya ufuatiliaji baadhi ya wakati tunakwazana na baadhi ya watu, lakini ndo tuko kazini. Kiufupi tumejipanga kama mamlaka za serikali za mitaa kusimamia uharibifu wa mazingira unaotokana na utumiaji mbovu wa rasilimali zisizorejesheka, lakini tumekaa kupambana kabisa na umwagaji ovyo wa mataka haya. Na hivi karibuni tu, Mheshimiwa Mwandishi, tumeanza kujenga uhusiano na moja kati ya vikundi vya hamasa vilivyokuwa ndani ya wilaya Kati kuweza angalau ku outsource ili sehemu la kusimamizi wa mazingira, kwa sababu shehia tulizonazo 42, manpower nilionayo mimi haiwezi kufanya kazi kwa siku zote ndani ya shehia 42 katika swala la usimamizi wa usafi. Lakini kuna vikundi tayari tushazungumza navyo katika usimamizi wa hili. Lakini usimamizi wa rasilimali zisizorejesheka sasa tumeamua kuwapandisha watu mahakamani. Hivi karibuni kuna mtu kajitokeza anachimba kifusi pembezoni mwa jengo la makamu wa rais. Sasa huyu tayari tushafanya utaratibu, tushapata taarifa zote, tayari anafuatiliwa kwa kwenda kukamatwa na kuingizwa katika mazingira ya kushtakiwa. Tulikuwa tuna viwanja vinachimbwa vile vile mawe, tumeenda kuzifuatilia. Gidimni vile vile kuna kesi nayo tunaifuatilia. Kilichobaki hapa, tunajitahidi kujijenga katika mazingira ya uhusiano wa karibu sana na uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa, kwa sababu wengi wanaoyafanya haya mwisho wa siku wanaenda kujikumba kwa viongozi kana kwamba wana haki ya kuharibu yale mazingira.
Ukanda unaozunguka mipaka ya halmashauri ya wilaya ya Kati kisiwani Unguja ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa ni yenye rutuba na yanayotegemewa zaidi kwa mazao ya chakula, mboga mboga na matunda kisiwani humu, licha ya athari zinazojitokeza za ukuaji wa mji na uharibifu wa kimazingira. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.